Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Morocco, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa tunaona timu hizi ni miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuweza kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kutoboa na kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano hii, bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment hapo chini. Kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja Casablanca utakaochezwa Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, basi Simba wanahitaji kujua mambo sita ambapo wanatakiwa kuwakabili vizuri Raja Casablanca, kwa sababu Raja Casablanca ni miongoni mwa timu ambayo ina nguvu kubwa sana barani Afrika na wana uzoefu sana na michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu washawahi kulitwaa kombe hili mara tatu katika misimu tofauti. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia mchezo wake wa kwanza, Raja waliweza kuanza kwa kushinda kwa bao 5-0 dhidi ya Vipers, huku Simba wakipoteza ugenini dhidi ya Horoya. Kwa hiyo Simba ni muda wao sasa, wanarudi katika dimba lao la Mkapa, wenyewe hupenda kupaita machinjioni. Kama kawaida kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa Simba wanahitaji kuzijua mbinu sita ambazo Raja Casablanca wanazitumia. Kwa hiyo ili Simba aweze kushinda anahitajika kudhibiti mbinu hizi sita ambazo Raja wanazitumia. Kuna mambo sita ambayo Simba inapaswa kuyafanyia kazi katika kuhakikisha wanaichapa Raja Casablanca watakapokutana siku ya Jumamosi kwenye dimba la Lupaso Mkapa. Jambo la kwanza, Raja Casablanca ni timu ambayo imekuwa na hulka ya kucheza soka la kushambulia sana katika uwanja wowote pasipo kujali ipo nyumbani ama ipo ugenini, na ina tabia kulazimisha kutafuta bao katika dakika 15 za mwanzo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni timu ambayo inapenda sana kushambulia na dakika 15 za mwanzo zile wanafosi kupata bao. Kwa hiyo Simba wanahitajika kuwa makini na dakika hizi 15 za mwanzo. Jambo lao la pili, wachezaji wake ni wajanja katika kuwapa presha mabeki na timu pinzani kufanya makosa ndani ya eneo la hatari ili kupata penati ama faulo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Simba wanahitajika kujitahadharisha nalo. Jambo la tatu ni Raja ina uwezo mkubwa wa kushambulia kwa mipira ya juu na krosi, ikitumia uwezo wa wachezaji kufunga mabao kwa kutumia aina hiyo hiyo ya mashambulizi. Na jambo la nne ni ubora wa kucheza kitimu ambayo wamekuwa nayo, wanaweza kucheza kitimu weki. Kwa hiyo wanapokuwa wanapambana basi wanakuwa wanawapa upinzani ama wanakuwa wanawapa wapinzani wao wakati mgumu. Kwa hiyo jambo la nne ni timu ambayo inapenda sana kucheza kitimu weki. Mbali na hayo pia ni wajanja wa kuwapanikisha wachezaji wa timu pinzani na kupoteza muda hasa wanapokuwa wanaongoza. Na jambo la sita ni safu yao imara ya kiungo, wana viungo wazuri na wachezaji wao pembeni ambao wana kasi sana. Kwa hiyo wanawategemea sana viungo wao katikati na mawinga wao pembeni. Kwa hiyo ni muda wa Simba kwenda kuzuia kwa tahadhari na kushambulia kwa tahadhari. Kwa hiyo hao ni mambo sita ambayo Simba wanahitajika kuyadhibiti ili waweze kuifunga Raja Casablanca. Kama mwana Msimbazi, nenda eneo la comments ka comment mara baada ya kuyajua mambo haya. Kwa upande wako unaiona Simba ikiifunga Raja Casablanca goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.